Kwa kupata makala. Makala haya yanaangazia namna hospitali ya taifa Muhimbili, hususan taasisi ya MOI, taasisi ya mifupa MOI, jinsi inavyoboresha miundombinu, utayari wa wataalamu wao katika kukabiliana na ajali. Picha ambazo ziko hapa kwa watu ambao hawana ustamilivu wa kuangalia mambo yale ya upasuaji, basi unaweza ukaacha kwa muda, lakini ni makala ambayo inaonyesha na kufundisha namna ambavyo ajali zinatokea, namna zinavyoshughulikiwa na utayari wa taasisi ya MOI katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma zinazotakikana kuokoa maisha ya mtu aliyopata ajali. Lakini si hivyo tu, taasisi hii inahusika na upasuaji wa watoto wenye vichwa maji ili kuhakikisha kwamba maji yale yanaondoka na wanarejea katika afya bora kabisa. Lakini pia huwa wanafanyiwa upasuaji watoto wenye matatizo ya uti wa mgongo. Karibu na upate makala haya. Karibu.
Lakini mengine yaliyolalamikiwa na wananchi wetu ni huduma za afya, maana hospitali, huduma kuwa mbali na wahitaji, ukosefu wa madawa, hujuma kwenye vifaa vya vipimo, msongamano wa wagonjwa na tozo zisizostahili, lugha mbaya za watumishi kwa wagonjwa, uhaba wa majengo, uhaba wa vitendea kazi, rasilimali watu na fedha, na kushindwa kukusanya mapato yanayowahusu na kadhalika.
Hii ni mojawapo ya ahadi ya Rais Dr. John Magufuli katika kuhakikisha afya ya Mtanzania haitetereki kwa kukosa huduma za matibabu, kwani amekuwa akifuatilia huduma hizo kwa vitendo, hususan kuona hali ya ufanisi wa kazi za wataalamu hawa wa afya, vifaa tiba na dhana ya uwajibikaji kazini.
MRI inayofanya kazi ni iko wapi?
Hospitali zote za private zinafanya kazi.
Kwa hiyo za private zote zinafanya kazi. CT scan za hospitali za private zote zinafanya kazi. Za hospitali ya hapa Muhimbili zote hazifanyi kazi.
Mwezi wa pili.
Sasa miezi miwili. Na watu wanasafiri kwenda Ulaya. Mungu atawalipa wengine.
Kufuatia dhamira hii ya Rais, taasisi ya mifupa MOI inatekeleza majukumu yake kikamilifu kwa kuongeza jengo jipya la kisasa lenye uwezo wa kulaza wagonjwa 380 kwa wakati mmoja, huku gharama zake za ujenzi pekee bila vifaa hivi zikiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 26. Taasisi ya mifupa MOI inachokifanya kuwa ni ya pekee ukanda huu wa Afrika Mashariki ni kubobea katika upasuaji mkubwa wa ubongo, mishipa ya fahamu, mgongo, ubadilishaji wa viungo vya nyonga kuweka viungo bandia, kadhalika na upasuaji wa goti kuweka kiungo bandia na kumwezesha mgonjwa kutembea vyema. Huu ni mmoja ya upasuaji huo. Hakika huduma hii ya MOI si ya kustajabisha tu, bali katika kutimiza kauli ya wahenga, kabla hujafa hujaumbika, kwani hapa unaweza kuona mashine hii ya KK au drilling machine ikichimba hadi moshi kutoka kutoboa mfupa wa mwanadamu huyu ili kumrejesha kutokana na athari za ajali na kuvunjika viungo vingi.
Ana vumbi la mfupa huo. Huyu mgonjwa alivunjika akiwa akafanya kazi kwenye construction. Kwa alitoka juu akashuka chini, ameumia kwenye mguu. Basically huyu mgonjwa alivunjika kwenye mfupa wa paja. Sasa tulikuwa tuna fix mfupa wa paja uliovunjika. Kwa hiyo hii shimo unaona, lazima uiassemble, ukiingia kwenye shimo alafu unakaza hapo, unakaza na hapa. So hii external alignment jig inavyoitwa inakuwa stable ukishaikaza kote kote. Then unaingiza chuma chako. Ukishaingiza chuma kwenye mfupa, umesha reduce vizuri, therefore ndo nakuja kutumia hii kwa nje ili udrill kwenye mfupa, iingie kwenye chuma, ingie kwenye mfupa, ingie kwenye chuma, itokeze upande wa mfupa upande wa pili. Ili alafu baadaye unamalizia kwa kuweka screw. Tunaangalia iko pande zote mbili.
Ukiangalia kutokea mbele kuja nyuma na kwa pembeni, zote zimereduce vizuri fracture. Therefore uko happy kwamba mgonjwa wako ataweza kupona vizuri. Ni teknolojia ambayo sio kwamba tuko nyuma au tuko kati, ila tuko sawa na dunia inavyokwenda. Hata mgonjwa ambaye anaumia hapa Tanzania na anatibiwa hapa MOI leo hii, kama mlivyomwona huyu mgonjwa, angeumia Marekani, tiba ingekuwa the same, hakutakuwa tofauti yoyote.
Tunahakikisha hali ya mgonjwa inaendelea vizuri kwa kuangalia mashine zetu. Hii ni pulse rate, kuangalia mapigo ya moyo yanaendaje. Hii uwezo wake oxygen concentration kwenye damu. Kwa hiyo hapo ni 100%. Hapo tunaangalia uwezo wake wa kupumua pia. Hapo tunaangalia mapigo ya moyo, pressure, blood pressure. Kwa hiyo inajionyesha hapo. Kama kuna hitilafu tutamwambia daktari asimamishe operation mpaka mgonjwa awe stable kabisa.
Si haya tu hapa MOI, bali watoto wamepata taafifu kuelekea siha njema kutokana na maradhi waliozaliwa nayo.
Mimi naitwa Mwanahawa Ibrahim, natokea Mbezi Louis. Nimelazwa hapa toka tarehe 7 mwezi wa 5. Kwa kweli tunafurahia huduma za hapa MOI kwa sababu kwanza manesi wanatujali, madaktari pia wanajali. Kila mara tunatembelewa na manesi na madaktari kwa ajili ya kujua hali zetu na maendeleo yetu. Kwa kweli huduma ni nzuri kwa kiasi kikubwa sana. Mimi hapa nimekuja kwa tatizo la mtoto wangu huyu, ana tatizo la kichwa kikubwa. Wengi wetu tunafikiri kwamba hili tatizo ni laana au haliwezekani, lakini kiukweli tatizo hili linawezekana kwa hapa MOI. Watoto wanahudumiwa vizuri, na hata kama alikuja na hali mbaya, kwa kweli tunamshukuru Mungu, watoto wetu wanapata huduma vizuri na wanapona. Wapo waliokushapona na sasa hivi wako majumbani, na sisi tunaamini siku moja tutarudi majumbani tukiwa na furaha. Ndio.
Changamoto kubwa ni kila Mtanzania anayetoa huduma za afya kuwajibika ipasavyo kunusuru maisha ya mwananchi, hasa waliopata maradhi kama hawa walioko katika vyumba vya wagonjwa walioko katika hali mbaya, yaani mahututi maarufu kama ICU hapa MOI, ili kunusuru maisha yao sanjari na huyu wa upasuaji. Ni hospitali ya taasisi ya mifupa MOI iliyoko jijini Dar es Salaam. Hii ni moja ya shughuli ambayo inafanya katika kuhakikisha kwamba inaokoa maisha ya Mtanzania ambaye amekwenda kule katika dharura ya ajali, lakini pia wenye matatizo ya mishipa fahamu, vichwa vilivyojaa maji kwa watoto. Basi ili mradi tu huduma zake zinaboreshwa kila uchwao, na umeona jengo ambalo ni kubwa kabisa la kisasa, ambapo litakapokamilika na kuwa na vifaa vya kila aina vya kisasa litakuwa na uwezo wa kuhudumia wadi wagonjwa 300 kwa wakati mmoja, yani watakaokuwa wamelazwa katika taasisi ile. Basi kwa makala haya sasa tuhame upande huu wa habari hizi ngumu, turejee katika hali ya burudani na michezo. Sasa kwa upande wa michezo yuko hapa Agnes Mbapu anatujuza na kile kilichojiri na mambo haya ya soka na kadhalika.